Karibu katika sehemu ya tatu ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Machozi ya Damu. Machozi ya Damu. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi mahiri anaitwa Xaveri E. Luoga. Anapatikana kwa nambari ya simu 0672 493994. Hii ni simulizi kutoka Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu 0743 217523. Na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Karibu. Na hii ni sehemu ya tatu ya riwaya hii inaitwa Machozi ya Damu. Hai Epi, nisamehe kwa kuchanganya herufi za jina lako, japo nahisi sijatoka katika uhalisia. Nimekuwa katika wakati mgumu sana wa kufanya uamuzi huu, japo itakushtua kidogo, lakini hakuna namna nyingine ya kunusuru moyo wangu. Nimekuwa na wakati mgumu tangu nikutie machoni kwa siku ya kwanza. Nikawaza na kuwazua, nikatamani kila pande ya kuta za chumba changu nikuone wewe tu. Kwa kiasi fulani nilifanikiwa. Nilichukua picha yako na kutandaza katika kuta za chumba changu. Okay, Epi, nimekufuatilia sana kila sehemu, nikakujua vizuri kabla hata sijaandika ujumbe huu. Hivyo nina hakika kwetu wamepata mkwe. Nakupenda Epi. Ni mimi Mr. X. Bahasha niliyofungua ilikuwa na ujumbe mzito namna hiyo. Roho yangu ilipaa haswa. Nilinyanyuka kitandani na kusimama. Nilisoma tena ujumbe ule vizuri. Kwa mara nyingine tena nikakaa na kusimama. Kisha nikamalizia kunusa ua lililoambatanishwa na ile barua ambalo halikuwa na marashi kabisa, lakini nilihisi lina harufu ya peponi. Upande wa pili wa lile karatasi la ujumbe lilikuwa na picha kubwa iliyonata karibia kila pande ya karatasi. Ilikuwa na rangi zile original zenyewe, mimi nikiwa kushoto na Mr. Xavier akiwa kulia. Alo, nilipata wehu kwa muda, nilihisi hata kujikojolea. Ni bahati gani hii ambayo imenikuta mimi? Yaani bila hata kuchezewa usichana wangu hatimaye ninatimkia katika ndoa. Ah, jamani nyie. Nikawaza hata kutoa taarifa zile kwa mama yangu mzazi, lakini nikagaili baada ya kuona taarifa ile haikuwa na uzito bado. Yaani pasa nipate uhakika kwanza. I love you Mr. Xavier, mume wangu mtarajiwa. Nilijisifia mno nikiwa mwenyewe. Kwa kweli habari zile nilitamani zisambae kwa haraka sana. Kwa wale ambao wamewahi kupenda au kupendwa kweli, wanaelewa ni nini nakizungumzia muda huu. Basi haukupita muda nilikutana na ujumbe mwingine WhatsApp wa salamu. Niliujibu haraka sana, tukachati na aliomba kukutana na mimi uso kwa uso. Nilipanga hata kuvunja vipindi vya chuo ili nionane na Lazizi huyu, lakini alinipoza kwa sauti yake ya WhatsApp ya mahaba akisema, "Ah, hapana, kwanza kuwa huru please, sawa? Jaribu kwanza kuweka siku ambayo haitakuathiri kabisa hata kisaikolojia. Hebu kuwa huru kwanza, sawa eh?" Aliongea na hapo ukawa mwanzo wa mapenzi na mawasiliano mazuri kati yangu na marehemu mume wangu Mr. Xavier. Waswahili wanakwambia fuata nyuki ule asali. Mimi nilivalia njuga hisia zangu na nikapata faida sana juu ya hili. Nilipanga siku ya Jumamosi kuwa ndiyo siku ambayo tutakutana mimi na mume wangu mtarajiwa. Nadhani siku hii ndiyo chanzo hasa cha kutoa uhai wake. Alinipa sumu ambayo niliishi nayo moyoni hadi kumuua nayo yeye mwenyewe. Siku hii nayo imeingia katika historia ya maisha yangu. Ah, Epi, karibu, karibu sana. Unaweza ukaketi hapo. Nilipofika tu eneo husika, nilipokelewa kwa sauti yenye tabasamu nzito usoni. Nilikaa. Alichukua dakika kama moja hivi na yeye kukaa. Alinitazama huku akitabasamu kila wakati. Hey, unatumia nini? Aliniuliza na kunitazama usoni. Bila shaka alipendezwa mno na aibu yangu. Kila muda nilijitahidi kuficha macho yangu yasionekane.
Yeye hakujali hilo, aliendelea kuachia tabasamu lake adimu kila muda. Nilimjibu kuwa anakunywa chochote kile, hasa kile atakachoagiza yeye. Mr. Xaveri hakuhangaika kupaza sauti kuita mhudumu. Alinyanyuka mwenyewe na kuenda sehemu ya huduma. Alivuta bilauri mbili za juisi na kisha kuja nazo. Karibu. Alinikaribisha na kunihisi niwe huru kila wakati. Katika maongezi hayo nilikuwa msikilizaji kwa kiasi kikubwa mno, ili niweze kumsoma mwenzangu na labda niweze kugundua madhaifu yake. Unasoma eh? Aliniuliza na nikaitikia kwa kichwa. Aliuliza swali ambalo majibu yake alikuwa anayafahamu. Mwaka wa tatu, si ndio? Aliuliza swali jingine, lakini hakuniangalia kama nimeitika au la. Alimimina kinywaji chake taratibu kinywani na kukishusha. By the way, vyote hivyo mimi navifahamu. Kwa hiyo nisamehe sana kwanza kwa kukufuatilia kinyemela. Epi, natamani sana nifumbe macho na nitamke maneno haya. Nakupenda. Sijajua utalichukuliaje hili swala langu, lakini naomba niliwasilishe kwako tafadhali. Toka nikuone machoni mwangu nimeshindwa kupata usingizi. Kazi hazifanyiki Epi. Moyo wangu unahitaji mtu sasa, na wewe ndiye mtu sahihi kwangu. Nakuomba Epi, tafadhali. Aliongea taratibu na kumalizia kinywaji chake. Kwani wewe hauna mke jamani? Nilijikakamua kuuliza swali ambalo sikujua hata limetokea wapi, lakini nilijipa hueni kwamba nitafahamu kuhusu yeye. Nikatega sikio kusikiliza jibu ambalo lilinipa mwanga wa kutengeneza kifo chake. Pumzika kwa amani kipenzi changu, pumzika kwa amani mume wangu. Swali zuri sana Epi. Alijibu na kisha kukaza macho kunitazama, nami nilianza kula naye sahani moja. Niliondoa na mimi ule uoga wangu niliokuwa nao. Tukabaki tunashangaana kwa muda kabla hajaendelea kuongea. Yep, nipo na mke of course. Da, nilishituka sana niliposikia kauli hii. Mapigo yangu ya moyo yalianza kudunda kwa nguvu mithili ya kutikisa ile meza. Nilianza na kutetemeka mwili mzima. Sasa kama mke anaye, mimi ananipendea kitu gani? Na kwa nini awe na kiburi cha kuropoka neno zito kiasi hiki mbele yangu? Si afadhali hata angeniongopea tu jamani. Nilikuwa radhi kupokea uongo kuwa hana mke hata kama anaye. Mke ni naye. Mke ni naye mzuri, mwalimu, mcheshi kwa lugha, kipenzi cha wengi pia. By the way, sina mwanamke mwingine zaidi ya fasihi. Naipenda sana fasihi. Huyu amekuwa mke wangu kwa muda mrefu sana. Na nilipokuona wewe tu siku ya kwanza, nikaongea naye na akanikubalia kuongeza mke wa pili. Nakupenda Epi. Alinifafanulia alichomaanisha na mwishowe akaomba tena upendo wangu kwake. Yaani alimaanisha baada ya mimi kuna kitu kingine ambacho alikuwa anakipenda kupita maelezo. Ilikuwa ni fasihi. Ndiyo, mwanaume huyu aliishi sana katika fasihi. Alijua kuendana na mazingira sana. Nilifumba macho na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa mwanaume mzuri na aliye bora ambaye alitambulika kwa hisia zangu tu. Mr. Xaveri akapata kibali cha kupendana na mimi. Akakaa kiti cha mbele kabisa katika moyo wangu, kiti ambacho kilikuwa kizima kabisa. Kilipambwa kwa rangi nzuri za kuvutia. Sikujua kama kitakuja kumwangusha na kumzika mazima. Sikujua ndugu waandishi, labda ndiyo sababu ya mimi kuwepo hapa na kuwapa ushuhuda huu. Nilimkubalia Mr. Xaveri pale pale na nikapata nafasi ya kumuuliza maswali mawili matatu na yote akajibu kama nilivyohitaji. Alinipa historia fupi ya maisha yake kabla hata hatujaachana sehemu ile. Kwa majina naitwa Xaveri Emmanuel Luoga. Napenda kujitambulisha kama Mr. X. Maisha yangu ya utotoni yalianzia huko mjini Songea. Nilimaliza elimu yangu ya msingi huko na kumalizia shule ya upili mkoani Songwe.
Nilibahatika pia kusoma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam DUCE na kumaliza shahada yangu ya kwanza hapo hapo ambapo wewe unasoma, lakini mimi nilihitimu miaka kama 3 nyuma hivi. Tangia hapo kiukweli sikuhangaika kabisa na soko la ajira. Moja kwa moja nikajikita katika taaluma yangu ya fasihi. Na hadi hii leo nashukuru Mungu mimi ni mwanachama wa Simulizi Huru Media katika kitengo cha habari. Sikubahatika kujihusisha kabisa katika mahusiano, lakini nipo na marafiki wengi wa kike. Labda kwa sababu niliyempenda mwanzo alipoteza maisha. Tangia hapo Mungu akanionyesha wewe, nakupenda, ya, nakupenda, nakupenda epi. Historia yake aliimaliza hivyo na kumalizia tena neno lake lile lile. Kiukweli nilitabasamu na kufurahi sana. Hiyo ndiyo siku ambayo iliunda siku nyingine zaidi 100. Moyo wangu ukamwamini mwanaume mmoja tu, Mr. Xaveri. Siku na miezi vilizidi kuyoyoma. Ukaribu wetu uliongezeka sana na mara moja moja alikuwa anakuja hata chuoni kunisabahi. Jambo ambalo hata marafiki zangu hawakuamini ni kuwa hatukuwahi kuongea wala kugusia kipengele cha kufanya mapenzi. Labda tu haya mabusu madogo madogo ndani ya gari lake. Tena tulipeana kama watu waliokumbukana kwa muda mrefu. Nilifurahi sana, nilipata mtu niliyekuwa namwamini kiasi kile. Habari zilifika hadi nyumbani kwa mama kuwa baada ya masomo yangu ya shahada ya kwanza natarajia kuchumbiwa, ikiwa maandalizi kabisa ya kuvaa shera. Ni wachache sana walivaa hili vazi katika ukoo wetu, hivyo kila mtu alikuwa na hamu ya kushuhudia. Jambo hilo lilifanya chuo kimalizike mapema sana. Nikamaliza chuo, ndugu zangu waandishi. Ilipita mwezi mmoja baada ya kuhitimu chuo, bado niliendelea kukaa pale pale nilipokuwa nimepanga mwanzo. Huduma zote nilikuwa napata kutoka kwa mume wangu mtarajiwa. Kutokana na upendo huu, nilifanikiwa tena kupoteza marafiki wengi sana, hasa wa kiume. Haikunipa shida kwa sababu nilikuwa na wakuniliwaza jamani. Kama jinsi tulivyo wanawake, nilianza kulialia kwamba anichukue tukaishi wote nyumbani kwake, lakini aligoma. Aliendelea kusisitiza kuwa ana hulka na hisia juu yangu na hapendi kukatisha imani yake na ahadi yake aliyoiweka mwanzo. Aliniambia kuwa siku Mungu akiidhinisha kuwa mimi na yeye ni mke na mume, ndipo itakuwa siku ya mimi na yeye kuanza kujidai pamoja. Aligoma kabisa Mr. Xaveri. Alikuwa na msimamo sana mwanaume huyu. Jambo moja ambalo nilikuwa silipendi kutoka kwake ni kusikia ana mahusiano ya kirafiki na wanawake wengine. Mchezo huu sikuutaka kwake, lakini sikutaka kabisa kuonesha. Niliogopa kujenga wasiwasi. Nikaendelea kuishi na dukuduku langu. Mwezi wa 11 mwaka 2021 nilipata shahada ya kwanza ya ualimu. Mwezi huo huo nikapata na shahada nyingine ya ndoa. Alhamdulillah, nikawa mke halali wa Bwana Xaveri Luoga. Mke katika ndoa ya dini jamani. Hiyo ni sehemu ya 3 ya riwaya hii inakwenda kwa jina la Machozi ya Damu. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi mahiri anaitwa Xaveri Luoga. Tukutane sehemu ya 4 ya riwaya hii.